Mpendwa mtazamaji wa Africa Site Broadcast ndani ya YouTube channel, sasa tumefika eneo la tukio ambalo limegusa hisia za wengi sana. Ule mlima uliokuwa umeporomoka jana na kuangusha baadhi ya nyumba, umeng'oa baadhi ya miti, ndio tumefika eneo la tukio na bado watu ni wengi wanaendelea kuangalia majanga yaliyojitokeza. Ripota yako ni mimi Benjamin Siwale nikiripoti kutoka eneo la tukio kabisa hapa eneo la Itezi Mbeya mjini. Endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe, usikose, tunaendelea kukuletea matukio mengi na mengine yatakayokuwa yanafuata hapa. Asante sana.
Kiachie.
Mpendwa mtazamaji wa Africa Site Broadcast ndani ya YouTube channel hapa, bahati nzuri tumekutana na bibi ambaye ni mwenyeji wa hili eneo. Hawa ndo wenyeji, ndo Wasafwa wenyewe wa hili eneo. Bibi, shikamo.
Marahaba.
Pole bibi na majanga.
Asante asante bana bane.
Mwe.
Mwe bantu mwemwe. Igamba ongolo imanyi wafumile. Likubushi kamba. Likubushi ligamba. Eshepa tenzele kwa kwenye pakaya. Pakaya yetu pagombe. Tisange ine na vitezi. Pakaya yetu ni hapa hapa. Eshi. Emvula tijewele gubulenyezi gubulenye kaya.
Kwa bibi unasema hapa palikuwa kama hapa, yani palikuwa.
Palikuwa kama hapa pazuri, si mnaona mahindi hayo?
Umeona?
Si walilima mahindi hayo? Si walimile mangago? Eshe ene si buta buta bantu. Yenzele buta bantu yenzene.
Oh.
Baba.
Hapo bibi ameongea Kisafwa kidogo, ni Kiingereza cha hapa kwetu Mbeya tumekizoea, ila kwa ambaye unaangalia mitandao ya kijamii jamani, hili ni eneo la Wasafwa, kabila la watu hapa Mbeya.
Shondi.
Nadhani mimi Mnyamwanga, ila nakijua kwa mbali.
Kule gombe, kule gombe mkaje hugubu hene gombe, egombe hugubu hene gombe.
Ila sasa
Hugubu hene gombe, emvula gubulenyi kamba lyo ndilya wa makanika lila.
umeona bibi anasikitika sana. Mimi nadhani tuendelee kumuombea pia waliopoteza nyumba, pia tuendelee kuwaombea wapate makazi mengine na Mungu awasaidie wajenge kama nyumba nzuri zaidi.
Abasaidi ngulube isikali bapele hela bazenje nyumba ishibanza gone isikali bapele hela bazenje nyumba shibana banza gone huye bane nyumba ba ukwagone banza gone hui bana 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 bashe banza gone hui isikali.
Kwa majina naitwa Peter Bosco Kusaya au P Gold, ni ripota wako ambao nazidi kuripotia ripoti za kila siku ya wiki, yani kila juma la wiki nazidi kudondosha ripoti kali zaidi na matukio ambayo yanazidi kujiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na leo niko katika jiji la Mbeya, niko jijini Mbeya, sehemu ya tukio ambalo linaweza kutokea tukio, na leo nipo na shuhuda au mtu ambaye kuja kushuhudia tukio hili la leo, na ana neno kidogo kwa watazamaji wetu wa ASB TV Online. Karibu. Una nini cha kuambia wahusika? Yaani una nini cha kuambia?
Asante. Kwa majina anaitwa Venance Anyimike Mwakasege. Kwa kweli mimi niliposikia hili tukio nikasema sio vizuri kama ni mwanadamu na ni mwanambeya kusema niangalie kwenye TV aidha niangalie kwenye mtandao. Nikaona nije moja kwa moja nijionee, na pia Watanzania kwa kweli tuwe na moyo wa kusema kila mtu aguswe kwa pale alipoguswa, kuona kweli wenzetu walilolipata, hata mwingine inaweza kumpata sehemu aliko, lakini tuwe na ule moyo wa kusema tuwe na huruma kwa lile lililotokea. Tusiangalie kwenye TV wala tusisikize kwenye redio. Ni vizuri ukaja mwenyewe ukajionea. Pia ni mojawapo ya kusema kuwapa pole wenzetu waliopata majanga haya.
Hapa nipo ndugu yangu Mwakasege ameweza kuongea. Ndugu yangu Mwakasege, hivi wewe unatokea mitaa gani katika jiji la Mbeya?
Ndio.
Yaani unaishi sehemu gani?
Mimi jiji la Mbeya natokea Itua. Ndio.
Unatokea Itua.
Ndio.
Ndio sehemu ambayo tulipita mwanzo tukiwa na. Kwa majina naitwa Peter Bosco Kusaya au P Gold, ni ripota wako ambao nazidi kuripotia ripoti za kila siku ya wiki. Yaani kila juma la wiki nazidi kudondosha ripoti kali zaidi na matukio ambayo yanazidi kujiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na leo niko katika jiji la Mbeya, niko jijini Mbeya, sehemu ya tukio ambalo linaweza kutokea tukio, na leo nipo na shuhuda.